Kutoka bora ya udhihirisho wa mwaka wa Jubilei, Spes non confundit, tumaini halitayarishi, halikatishi tamaa. Hiyo tunaipata katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya ya 5. Katika roho ya matumaini, Mtume Paulo alizungumzia maneno haya ya kutia moyo kwa jumuiya ya Wakristo wa Roma. Matumaini pia ni ujumbe mkuu wa Jubilei ijayo, ambayo kwa mujibu wa mapokeo ya kale Baba Mtakatifu anatangaza kila baada ya miaka 25. Mawazo yangu yanaelekea mahujaji wote wa matumaini watakaosafiri kwenda Roma ili kuonja mwaka mtakatifu, na wale wengine ambao ingawa hawawezi kuutembelea mji wa Mtume Petro na Paulo watauadhimisha katika makanisa yao mahalia. Kwa kila mtu, Jubilei na iwe ni wasaa wa kukutana kikweli kibinafsi na Bwana Yesu, yaani mlango. Hiyo tunaipata katika Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 7 na aya ya 9. Kristo ni mlango wa wokovu wetu ambao kanisa limeagizwa kumtangaza daima kila mahali na kwa wote kama tumaini letu. Kila mtu anajua ni nini kutumaini. Katika moyo wa kila mtu, tumaini hukaa kama tamaa na matarajio ya mambo mema yajayo, licha ya kutojua ni nini kinaweza kutokea wakati ujao. Hata hivyo, nyakati fulani kutokuwa na hakika kuhusu wakati ujao kunaweza kutokeza hisia zinapopingana, kuanzia kutumainia hadi kuogopa, kutoka utulivu hadi wasiwasi, kutoka usadikisho thabiti hadi kusitisha na shaka. Mara nyingi tunakutana na watu ambao wamekata tamaa, wasio na matumaini na wasio na maoni juu ya siku zijazo, kana kwamba hakuna kitu kinachoweza kuwaletea furaha. Kwetu sote, Jubilei na iwe fursa ya kupyaisha na ya matumaini. Hebu hata sasa tuvutwe kwenye tumaini hili kupitia ushuhuda wetu. Tumaini na lienee kwa wale wote wanaolitafuta kwa hamu. Jinsi tunavyoishi maisha yetu na iwaambie kwa maneno mengi sana. Mtumaini Bwana, simama imara, jipe moyo na umtumaini Bwana. Nguvu ya tumaini na ijaze siku zetu tunapongojea kwa ujasiri kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye sifa na utukufu ziwe kwake sasa na hata milele.